Mechi ya jana kati ya Simba na Vital'O ya Kongo huko Kinshasa, DRC Congo. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kipigo cha mabao 5-0 walichokipata kutoka kwa wenyeji hao ni elimu kwao. Kocha mkuu wa Simba amesema Vital'O Club iliwazidi katika ubora na kufanya timu yake kukubali kipigo hicho kikubwa zaidi kwako msimu huu. Amesema wapinzani wao walikuwa bora zaidi mchezaji mmoja mmoja, hali ambayo iliwapa wakati mgumu kubadili matokeo. Hata hivyo, kocha mkuu wa Simba amesema licha ya changamoto hiyo, bado suala la uamuzi wa mwamuzi hayakuwa sawa kutokana na kupendelea wenyeji. Aidha, kocha mkuu wa Simba amesema licha ya kipigo hicho kikubwa, bado Simba inatakiwa kusahau haraka matokeo hayo na kuangalia mechi zilizo mbele yao ili waweze kufanikisha kuwa bora katika kundi lao. Simba mchezo wake ujao itakuwa ugenini Misri kucheza dhidi ya vinara ya kundi B na mabingwa mara nne wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya Misri, mechi itakayochezwa Februari 2. Yeah, lakini uchambuzi wa watu wanaojua mpira BBC pamoja na redio media kubwa wanasema ni kwamba yani Simba jana wamecheza mpira position, wametawala, wamecheza mpira vizuri. Kusema kwamba yani makosa aliyopata Vital'O kupitia Simba wamefanya Simba kupiga magoli 5 na beki hazikuwa vizuri, lakini mpira walikuwa na position, wanacheza mpira, wanaenda mbele, wanashinda kupenetrate. Ila kocha alipobugi ni kwamba ile hesabu ya Chama alitakiwa muingize Kichuya angalau, sababu pale viungo wote walikuwa wanacheza mpira lakini hawana speed. Inatakiwa pale angemuingiza Kichuya alete speed kule mbele angalau awapatie akina Kagere na Hope wapige vichwa. Asante, tupo kwenye TV yetu, msisahau kusubscribe.